Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kama tuko salama na tumekutana na nimeshuhudia mechi yenye ushindani kati ya Kilimani na Zumbe Media. Nadhani ilikuwa ni mechi nzuri. Mimi niliomba usajili kwa Kilimani, lakini gharama ya usajili ikawa kubwa sana, wameshindwa kunisajili hawa watu. Kwa hiyo wakifika mezani na mimi nitakuwa ni memba wa Kilimani Veterans. Lakini jambo la pili, kama mnavyofahamu, madhumuni ya bonanza hili na kwa kweli the Executive Fuse ni mwamko na hamasa ambayo waratibu wanatuunga mkono kwenye serikali, wanamuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika maandalizi ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Mtafahamu kwa makubaliano ya kidunia kupitia Umoja wa Mataifa, kila baada ya miaka 10 tuna zoezi ya sensa ya watu na makazi, na inafanywa zaidi tu ya utaratibu, inafanywa kwa madhumuni makususi. Na madhumuni yake bila shaka mnayajua. Mimi nitazungumzia kwa sura ya corporate. This is corporate fuse. Kwa niangalie engo hiyo ya corporate kwamba kwenye biashara sensa ya watu na makazi ina maana gani? Kwenye serikali of course kujua idadi ya watu ili izingatiwe kwenye vipaumbele vya kibajeti kwenye serikali kwa Watanzania, kwa kufahamu familia yetu tuko wangapi. Kwa hiyo kama ni kwenye huduma za kijamii, kwenye mashule, kwenye hospitali ngazi ya zahanati, ngazi ya kata, hospitali ya wilaya na rufaa, takwimu za idadi ya watu zitakuwa na maana kubwa sana kwenye uhitaji wa huduma hizo. Vivyo hivyo kwenye elimu, maendeleo ya jamii, wazee, watoto na kadhalika. Lakini kwenye sekta binafsi na kwenye corporate world, takwimu za watu zina maana kubwa sana katika mipango ya kibiashara. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara, nyinyi ni wadau wakubwa wa zoezi la sensa. Kufahamu Dodoma mwaka 2012 tulikuwa na population ya watu milioni 2 na kama 87,000 hivi. Na leo kwa ujio wa serikali makao makuu yako Dodoma. Tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini wamekuja watumishi wa umma na wamekuja pia na sekta binafsi. Watu kama Safari Hotel wamewekeza hapa na wadau wengine pia wanakuja. Kwa hiyo sensa inayokuja ina maana pia ya kufahamu baada ya uwekezaji huu, baada ya ujio wa serikali, for a fact population ya Dodoma sasa hivi ni watu wangapi. Na kwa hiyo kwenye biashara, kwenye uwekezaji, kwenye upatikanaji wa mitaji, kwenye utoaji wa huduma na kwenye fursa za uwekezaji, takwimu hizo kwa sekta binafsi zina maana kubwa sana. Population yetu wanasema ina muundo wa pyramid. Huku juu wazee sio wengi sana, watu wa umri wa kati wako wengi, watoto ni wengi zaidi. Kwa hiyo kwa kuifahamu hiyo sasa, kwa idadi halisi ya kila kundi, hata kwenye segment za kibiashara rahisi kusema mtu afocus kwenye kundi gani. Kwa hiyo niwapongeze sana watu wa Corporate Fuse kwa maana ya waratibu, lakini pia Zumbe Media na wengine wote ambao tumeshirikiana kwenye kuandaa hamasa hii ya kuelekea zoezi la sensa.
Usisahau kusubscribe channel yetu.